Muwaue ndugu zetu tuwanyamazie. Who are you? Tunakuja TFF wanangu, Tanganyika Freedom Fighters tunakuja. Yani unataka wewe Nchimbi, yani Nchimbi, tusahau kwamba Watanzania wakufa, tusahau kwamba vijana wa Tanzania mko waua, tusahau kusema kwamba mko tua. Tunakuja TFF, tunakuja na tuwatangazii siku, hatuwatangazii mwezi, hatuwatangazii masaa. Tunakuja kama maninja, kama maninja, kama maninja, tunakuja kama maninja, tunakuja kama maninja, maninja, maninja. TFF, Tanganyika Freedom Fighters Tanzania Mo 29, Tanganyika Freedom Fighters Mo 29, tunakuja kulikomboa taifa letu. Mtaliachia tu, mtaliachia tu. TFF, TFF, TFF. Wanangu hatutanii. Hamuwezi waua ndugu zetu tukawaacha salama, na tutazidi kuwakumbusha kwa mauaji ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Mliyatafuta wenyewe, mkalipika dawa wenyewe, mkalikoroga wenyewe. Wananchi wamechafukwa, vijana wamechafukwa, mmeshindwa kuwasikiliza vijana. Mmeweka pamba masikioni, nye polisi na nyinyi watu tunafahamu mitaani. Tuliwavumilia muda mrefu, mnabaka ndugu zetu, tukanyamaza, tukasema da, labda watabadilika, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mnazidi kutuumiza mioyo yetu. Sasa tumeshindwa kuvumilia na hatuambii tunakuja lini. TFF, TFF, Tanganyika Freedom Fighters is coming. Freedom is coming. Tupo wanangu, wanangu, kisasi ni lazima. Yaani wapende wasipende, ni lazima tulipize kisasi kwa hao polisi. Sikiza wananchi, TFF haina shida na wananchi. Wananchi, fanyeni kazi zenu, fanyeni kazi zenu kwa amani, msibabaishwe na hao polisi wanaokuja kuzua taharuki kwamba TFF inakuja kuleta vurugu katika taifa, ati kuharibu amani. Kati yetu sisi na wao ni akina nani wanaharibu amani? Sisi tupo BBC documentary, tupo BBC. Si wao wanaonekana BBC wakiwa wafiraji na wabakaji. Sisi wafiraji. Sisi ni wananchi tu wazuri wazalendo, tunakuja kulinda taifa letu. TFF Tanganyika Freedom Fighters ipo pale kulinda wananchi, haipo pale kuharibu mali za wananchi, kwa sababu wao ndio wanaharibu mali za wananchi, afu wanaanza kuja na kigezo kwamba sisi tunakuja kuharibu nchi. Wao ndio wanaharibu nchi. TFF, polisi wafe.
Watu wa Mungu hawaioni. Nimetoka kuangalia mahojiano ya Sativa na wenzake kupitia BBC. Kwa kweli yamenifariji sana. Inaonyesha ni kiasi gani tunaikaribia haki, kwa sababu serikali ya Mama Samia inachojua kufanya ni kufira watu na kuwaua watu, hakuna kingine. Masuala ya kuleta haki kwa wananchi hapana. Kazi yao ni kufira tu vijana, wazee, wanaume waliotunza marinda yao kwa utu na utulivu. Wao wakiwakamata kazi yao ni kuwafira na kuwaua na kuacha familia ziteseke kwa sababu ya upumbavu wao. Yaani mtu wewe ukishadai tu haki unakuwa muhaini, utakamatwa, utafirwa, utafanyiwa vitendo vya ukatili vibaya, utateswa, utafanyiwa kila aina ya udhalilishaji. Baada ya hapo wakuue, au baada ya hapo wakuachie sasa, huku wakiwa wanajua kabisa wameshakuvua utu wako na utulivu, kwa sababu haiwezekani mwanaume atunze rinda lake kwa utu na utulivu, alafu wewe uje ulitoe tu kwa nguvu. Mimi sina shida na watu ambao wanaamua kufirwa wenyewe kwa hiari zao. Naongelea hawa wapigania haki mnaowakamata na kuwafanyia vitu vya ajabu vya udhalilishaji, mashetani wa mguu mmoja nyie. Mwisho wenu uko karibu. Very soon, soon and very soon. Nisamehe sana kwa maneno makali watu wa Mungu niliotumia, lakini ndio hivyo, ndio ni kufira. Yaani kazi yenu ni kufira tu. Askari wa Tanzania kazi yenu ni kufira tu watuhumiwa na kuwadhalilisha. Watuhumiwa wenyewe sio watuhumiwa, hawajafanya makosa yoyote, kuwabambikia tu kesi. Nyie subirini mwisho wenu huu karibu.
Asante, nimependa nizungumze leo jambo la muhimu sana kuhusiana na kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo itaendelea siku ya kesho Mahakama Kuu Dar es Salaam. Na napenda niwakumbushe Watanzania wote na wapenda haki kwenye nchi hii ya Tanzania kwamba kesho Mheshimiwa Tundu Lissu atafikishwa tena mbele ya Mahakama Kuu kwenda kuendelea kusikiliza Mashtaka ya uongo ya uhaini dhidi yake. Mheshimiwa Tundu Lissu alipewa kesi hii mwaka 2025 ikiwa imepita miezi zaidi ya 10 sasa akiwa yupo gerezani kwa kesi ya uongo kabisa. Watawala ili waweze kushindana naye ni lazima wamfunge mikono nyuma, wamfungie ndani ya gereza kwa sababu hawezi kujibu hoja zake akizungumza. Hilo ndio kosa pekee ambalo Tundu Lissu analo, kuzungumza hoja ambazo watawala hawawezi kuzijibu. Hana kosa lingine. Kesho ni siku muhimu sana kwa historia ya nchi yetu ya Tanzania. Kila Mtanzania mwenye akili timamu anapaswa kufuatilia hii kesi kwa sababu ni mwendelezo wa uvunjifu wa amani ndani ya Tanzania, ni mwendelezo wa mapandikizi ya chuki dhidi ya raia na watawala haramu waliojiweka madarakani kwa mtutu wa bunduki. Kesho kila mtu mwenye akili timamu anapaswa asimame na kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwanza afuatilie kesi yake, lakini atenge muda kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu Tundu Lissu ni mpango wa Mungu. Haya yote ambayo yanafanyika, Mungu anajidhihirisha juu yetu kwamba yupo na anatenda kazi. Amewapa upofu watawala, hawasikii wala hawaoni. Ndio maana akasema, Mungu alimwambia Mfalme Nebukadreza, mene mene tekeli na pelezi, yaani kwamba utawala wako umepimwa, umeonekana hautoshi na nguvu zako zimegawanywa kwa Wajemi. Inamaanisha hawajui wanachokifanya. Mwenyezi Mungu amewapima, ameona hawatoshi na nguvu zao na mamlaka yao yamegawanywa. Ndio maana sasa hivi kila ambacho wanakifanya watu wanadharau tu, hawana time nao, hawana mzuka nao, watu wanaona ni vibaka tu, wanapiga piga kelele hata wakizungumza. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusichoke, watu tusirudi nyuma. Kesho ni siku ya kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kila mtu mwenye akili timamu anapaswa amwambie mwenzake kesho aweze kufuatilia hii kesi. Watumishi wa Mungu, mashehe, maaskofu, wachungaji na mapadri, mna wajibu mkubwa sana wa kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu Tanzania ni nchi ya Watanzania. Tundu Lissu ni Mtanzania, ana haki ya kuishi kwenye nchi yake akiwa huru. Wamempiga risasi zaidi ya 16, ila Mwenyezi Mungu hakupaswa kabisa kuruhusu mateso haya yaendelee, lakini ameachilia kwa sababu ana mpango na Mheshimiwa Tundu Lissu. Viongozi wa dini, bila shaka Tundu Lissu kwenu ni funzo kubwa sana, mnapaswa mrejee. Haiwezekani. Tarehe 29 watu walipigwa risasi moja moja, wengi sana. Mwenyezi Mungu aliwachukua. Tundu Lissu alipigwa risasi 16 mpaka sasa anaishi. Kama tunasema huyu ni mpango wa Mungu, Mungu alimwacha aishi kwa sababu tunaombea wale wote waliotangulia mbele za haki, waliopokwa uhai wao na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea Tundu Lissu na uzao wake waweze kuendelea kuishi ili waweze kuitumikia nchi yao ya Tanzania. Kwa hiyo siku ya kesho kila mtu mwenye akili timamu kuanzia asubuhi kabisa saa 3 kamili asubuhi, macho na masikio yote tuelekeze Mahakama Kuu kwa ajili ya kufuatilia kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpigania haki za watu wote nchini Tanzania, na ni Mtanzania na ni Mtanganyika pia. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Samia ninavyoongea haamini kabisa jeshi la Tanzania, haamini polisi ya Tanzania, haamini chombo chochote cha ulinzi na usalama wa Tanzania. Vyombo sasa hivi anavyoamini vya ulinzi na usalama ni vya Uganda kwa Museveni. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama wanajeshi wasipoamka wa Tanzania, wanakwambia Samia haamini chombo chochote cha ulinzi na usalama juu yake ya Tanzania. Hawaamini hata kidogo. Ina maana nchi sasa hivi ameikabidhi mikononi mwa Museveni. Can you imagine? Huyo Museveni takataka mavi huyo, unamkabidhi nchi. Wa Dubai mwauzia kila kitu, halafu nchi vyombo vya usalama vyetu unaamini vya Uganda, na wakati sisi ndo tumekuwa ni kimbilio. Samia nikikwambia wewe ni mbwa, Kikwete kweli akili zenu ziko matakoni mwenu mbwa nyie. Jamani, bandari ya hapo nani kwa kina Mwakinyo huko Tanga. Bandari ya Tanga wameuziwa ni Wachina. Bandari ya Tanga hawajauziwa wanani wa Dubai. Wameuziwa ni Wachina. 200% wameuziwa ni Wachina. Na ambaye ameuza ni Abduli kama kawaida yao. Ameuza Abduli kwa Wachina. Wachina ndio wamenunua bandari ya wapi? Ya Tanga. Hilo mlijue watu wote. Upumbavu wanaofanya na Usenge ni wa hali ya juu sana, wa kipumbavu, wa kipuuzi, hawafai. Hii familia ni haifai. Majangili, majambazi wakubwa kabisa, mbwa nyie. Watanganyika, msiende Kariakoo, msiende Kariakoo. Walikataza maandamano wakaua Museveni na huyo mwanamke au huyo mtu mzima ovyo. Uhuru wetu wa Tanganyika walikataza watu wasitoke. Sikukuu ya Wakristo walikataza watu wasitoke. Leo wanafanya vitu vyao, wanakuja kupongezana kwa mauaji yao, wanataka mkajazane Kariakoo. Mtanganyika mwene kuipenda nchi yake, mwene kuwa na uchungu na nchi yake, usiende, asiende mtu hata mmoja. Kama ni wende waende au vivima vyao, ndio ma zero brain wanaambiwa nendeni kwenye peji ya Chodanga katukaneni, nendeni kwenye peji ya nani mtukane, msitoke. Kaeni nyumbani, mna mambo mengi sana ya kufanya, ni weekend pale Kagera. Kagera Museveni kaenda kapewa eneo kubwa sana pale. Congratulations yake ya kuwa wananchi. Leo wanajeshi wake watajazana hapo Kariakoo. Kibao ndo watajazana hapo Kariakoo. Wameenda kufukua makaburi, wataenda kufukua makaburi. Waganda kibao watashirikiana na kina Mafere na kina George Bagem. Kibao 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 kibao. Kwa hiyo msiende. Guys, msiende tafadhali. Hao hawataki nchi yetu mema. Yeye anampongeza muuaji mwenzie kwa sababu ameua watu, si kitu kingine. Na anampongeza lini huyo muuaji Museveni? Lini ameapishwa kuwa rais? Lini? Saa ngapi? Na amechaguliwa na watu gani? Wezi wa kula, majambazi sugu hao. Na huo pumbavu ambao mnadanganyana kwamba sijui tutapauliza kutosha, sijui wewe Sumai utakuja huku, sijui Abdul tutakutosha, si tunapaga miela minini, yatawatokea puani. Nye ni makenge mbwa nye kabisa.
Watu wa Mungu hawayuni jamani, asiwadanganye mtu. Hakuna kitu kigumu kama kuwa mkimbizi. Hebu tafakari, unaingia nchi ya watu, imekuwa kiuchumi, watu wana elimu zao, they do wonders. Alafu kuna wewe mkimbizi, you are not educated, you have no money, umekimbia, hukujiandaa, yani umevamia tu nchi za watu. Nyie jamani, ni ngumu, ni ngumu, asikwambie mtu. Alafu kuna mpumbavu anakuja comment section anakwambia, Cheri, ungeachana na haya mambo usiongelee tena. Jamani, ulikuwa wapi kunikanya muda wote nisiongelee? Yaani nimeshakuwa mkimbizi na muhaini ndio unakuja kuniambia nisiongelee. Sasa niongelee nini? Kwa sababu masuala ya HIV sasa hivi tunazungumza nini kuhusu HIV? Watu wa Mungu. Nyie bwana, acheni. Jambo kama lije kukuta, just chill and relax. Haya mambo sio rahisi, ila nina hakika na nina amani kwamba haki itapatikana. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.
Kariakoo. Kesho Kariakoo watakaojaa pale ni wanajeshi wa Uganda, ndio watakaojazana hapo. Si mnanielewa? Wanajeshi wa Uganda ndio watakuwa wamejazana hapo, ndio watakuwa 99%. Wale walioua ndugu zetu ndio wanakuja kujazana hapo Kariakoo. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu mwanamke huyu anauza nchi kama ana akili nzuri, hafai.
Watu mnaokaa Mwananyamala, karibia na hospitali Mwananyamala, jamani, karibia wanafukua maiti zile, kwa sababu Mwananyamala bado hawajafukua. Kwa hiyo mweke macho yenu juu juu kama mshipa wa ngiri jamani. Macho yenu mweke wapi? Watanzania, bado sehemu nyingi sana hawajafukua, mlijue hilo. Kwa hiyo nawaombeni sana watu mnaokaa Mwananyamala, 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 muwe mnakaa mnaangalia kwamba like wala napendaga usiku wa sanga kaza kaza kaza, nitawatajia sawa eh? Kwa hiyo mkae mnaangalia, lakini pia satellite zangu ziko on masaa 24, ziko on masaa 24. Ndio kitu ambacho naweza nikawaambia na wao walijua hilo. Naombeni ukakague kama anavyofanyaga kukagua, kuangalia kwamba satellite zipo hazipo, lakini I want to tell you guys, satellite zangu ziko on 24/7 hours. That I can say yes. Tanzania kuna hii tabia sasa hivi imetokea, sehemu ya kuzikia watu, sehemu ambapo mkoa ameshazoea kwamba tunazika ndugu zetu ni eneo hili hapa, lakini polisi wanakuja wanawakataza, jamani, sasa hivi hamtakiwi kuzika hii sehemu, mnahitaji mzike sehemu fulani. Wanaonyesha sehemu nyingine, sehemu ya kuzikia. Hiyo sehemu ambapo polisi wanawaonyesha ndiyo sehemu ambako Watanzania waliouawa tarehe 29, 30 na 31. Nimeona watu wa Moshi wanalalamika sana, kuna sehemu alikuwa anazika watu na hiyo sehemu inajulikana kabisa kwamba ndugu zetu tunawazikiaga hapa. Sometimes polisi wanakuja kabisa na madefender kwamba haiwezekani mzikie watu hapa, mnahitaji mwanze kuzikia sehemu fulani, ile kule nimeshatengwa na serikali. Ndugu zanguni, ukisikia kauli yoyote ya namna hiyo kutoka kwa polisi au mwenyekiti wako au mtu wowote yule kwamba jamani, sasa hivi serikali imetenga sehemu fulani ndio sehemu ya kuzikia watu, jua hiyo sehemu ndiko wale watu ndugu zetu wa tarehe 29, 30, 31 wamefukiwa kule. Walipofukua fukua sehemu tuko tunakojua wameenda kuzikwa kule. Si mnanielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, ni mwambie mwenzio, mwambie mwenzio kuhusu hii video inaisambaa. Museveni amekuja Tanzania. Nafikiri mmeona Museveni kafika Tanzania. Lakini kilichomleta kabisa, aliahidiwa sehemu kadhaa kadhaa, ukileta wanajeshi kuja kuwaua Watanganyika tarehe 29, 30, 31 tutakupa eneo fulani. Ile eneo nitakuja kuwatajia soon. Kwa hiyo amekuja kukabidhiwa kwamba eneo lako ni hili, makaratasi hayo sign, chukua makaratasi yako peleka Uganda. Ambacho naweza nikamwambia tu Museveni kwamba ameingia sehemu ambapo haingiliki. Museveni, umeua watu. Huo msala usifikiri kwamba leo utakuacha salama, kwa sababu ulituma jeshi lako la Uganda likaja kuua Tanganyika. Sasa basi, msala utakaompitia Samia lazima na wewe ukubamaze. Wanasema siku zinachelewa kidogo tu, lakini kuchinja na meno kuna kuja.